Na wewe unatamani kufanikiwa, kwa sababu tunaongea nidhamu binafsi na mafanikio, weka muda wa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilazimishwe na mchungaji. It's very unfortunate kwamba kuna watu akiingia Jumapili haifungui Biblia mpaka Jumapili ijayo. Kunaweza kukaa kuna hela humo kwenye Biblia hautaziona. So weka taratibu, mwambie Mungu nisaidie kulijua neno, kwa sababu leo Mungu atasema na wewe kupitia Habakuki. Unaomba Bwana nisaidie, nifanikishe. Mungu anakuambia kwenye ndoto au whatever, anasema na wewe Habakuki 2. Maana yake hapa unaona Mungu anakuambia iandike njozi, ifanye kuwa wazi.
Amen.
Hapo huko unamwomba Mungu kwa habari ya jambo fulani, unatamani litokee, unajiona kama umekata tamaa. Isaya 60:22 inakuja kwako, lakini haiwezi ikaja kwako kama hujawahi kuisoma, kama huijui. Mungu atacommunicate na wewe neno lile.